Nimesema somo letu ubatizo. Leo tunashughulikia swala la nini? Ongeza sauti, swala la nini? Leo tunashughulikia swala la ubatizo. Katika Ukristo ni kiungo kikubwa sana kumfanya Mkristo awe Mkristo halisi, swala la ubatizo. Ingawa makanisa mengi wamepuuzia haya mambo, na ni mambo ambayo Yesu mwenyewe aliagiza. Kwa hiyo nazungumzia leo ubatizo. Ubatizo ni agizo kutoka kwa Mungu. Andika. Ubatizo ni agizo kutoka kwa nani? Ubatizo ni agizo kutoka kwa Mungu. Umebatizwa, uko hapa, lakini nataka nikufundishe ili ukabatizwe vizuri. Andika, ubatizo ni agizo kutoka kwa nani? Ubatizo ni agizo kutoka kwa nani? Kichwa cha somo andika ubatizo. Lakini nataka nikutambulishe maana ya ubatizo ni nini. Ni agizo kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo ubatizo ni agizo kutoka kwa Mungu mwenyewe. Ubatizo ni agizo kutoka kwa Yesu mwenyewe. Haleluya. Naongea na watu mahali hapa. Hebu tusome katika maandiko Marko 16:15. Marko 16:15. Marko 16:15. Nataka uelewe. Usiwe tu unabatizwa batizwa alafu hujui chochote. Marko 16:15. Ehe.
Marko 16:15 inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote
Ehe. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili Kwa kila kiumbe.
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini Atahukumiwa. Kuna mambo mengi yamejificha hapa. Enendeni ulimwenguni kote, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Namba moja, kwanza lazima upate ufahamu maana ya Injili, maana ya Yesu Kristo kwenda msalabani. Ndiyo maana ya kwamba kwenda kuhubiri. Kuhubiri maanake ni kuwaeleza watu kwanza waele. Tunazungumza na watu mahali hapa. Kuhubiri maanake ni kuwafundisha watu waelewe, wajue, wakishajua, haleluya, ndipo waende kufanyaje? Namba mbili, kubatizwa. Umenielewa vizuri? Sasa wale ambao watakataa kuelewa, watakataa kulijua hili neno, Biblia inasema kwamba watahukumiwa. Mtu yoyote ambaye ataingia kanisani hataki kuyaelewa haya, moja kwa moja ataingia kwenye hukumu ya milele. Kwa hiyo hili ilikuwa ni agizo, ndio maana nimesema kwamba ubatizo ni agizo kutoka kwa nani? Nataka upaze sauti, kutoka kwa nani? Kwa hiyo ubatizo ni agizo kutoka kwa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye, watu wengine huwa tukifundisha ubatizo, ikifika siku ya ubatizo yeye anaingia mitini, hataki. Anaona kama ni kama jambo fulani la kishetani. Hili ni agizo kutoka kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo ubatizo ni agizo kutoka kwa Mungu. Enendeni ulimwenguni mwote mkahubiri Injili. Haleluya. Kwa kila kiumbe na kuwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana. Haleluya. Atakayeamini ataokoka, asiyeamini anahukumiwa. Imewekwa vizuri na Mungu mwenyewe. Mtu atakayeamini katika mambo haya ya kuhubiriwa akakubali, alafu akakubali kubatizwa, alafu huyo mtu Biblia inasema anaokoka. Kuokoka maana yake anaokolewa kwenye mikono ya shetani, anatolewa kwenye mikono ya shetani, analetwa kwenye mikono ya Mungu. Yule aliyokataa, yule ambaye hataki, Biblia inasema anahukumiwa. Kwa hiyo wote ambao hawajafikia hii neema wako kwenye hukumu mpaka wakubali. Jina la Bwana libarikiwe. Naongea na watu mahali hapa. Haleluya. Lazima ufundishwe. Andika namba moja, lazima ufundishwe. Andika namba moja, kufundishwa. Naomba uwe haraka haraka. Namba moja, kufundishwa. Namba mbili, uamini. Namba mbili, lazima uamini. Yaani baada ya kufundishwa uamini kwanza. Naongea na mtu mahali hapa. Ukifundishwa alafu unafanyaje? Ongeza sauti. Ukifundishwa unafanyaje? Ehe, ukishafundishwa kinachofuata ni imani ya kuamini. Sasa katika kuamini hapo ndipo sasa utaamini kwamba Yesu ni Bwana. Sasa hapo ndipo utakapochukua sasa kubatizwa. Hauwezi kubatizwa bila kuamini. Utaona huko chini jinsi ilivyo. Namba tatu, utabatizwa. Namba tatu sasa unaamua kubatizwa baada ya kusikiliza, na baada ya kusikiliza umeamini, na baada ya kuamini unabatizwa. Hatuwezi tu tukakuchukua kibubu twende kwenye maji. Utajiuliza, kwani maji ni ya nini? Kwa nini napelekwa kwenye maji? Kwa hiyo ni lazima tukuhubirie injili kwanza. Na hata kama ulikuwa umeshaokoka umehubiriwa, sasa tunakuja kukupa imani, tukupe imani. Kama tukikupa imani, basi sasa tunakujengea msingi wa kwenda kubatizwa. Amen. Na haleluya. Haleluya. Na kawaida kabisa, kama Biblia ikisema tu aaminie na kubatizwa ndio atakayeokoka. Sasa aaminie na nini ndio atakayefanyaje? Haya, naomba niletee mtoto mmoja hapo. Lete Lea mtoto wako hapo. Njoo naye hapo. Aaminie na kubatizwa ndio atakayefanyaje? Mlete mtoto hapo. Aaminie na kubatizwa ndio atakayeokoka. Haleluya. Mlete hapo mtoto. Sasa sogea hapo kwangu. Watu wamebatiza watoto kama hawa. Mtoto kama huyu. Unakuta mtoto amebatizwa mpaka huyu anakuja kukua hajui chochote. Na wakati fulani kwa sababu hakufundishwa misingi ya kiungu, anakuja analewa pombe, anakuja anavaa nguo fupi, haitakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Anakuja anaendelea, ila ana cheti cha ubatizo kiko wapi? Kiko nyumbani. Na anahimizwa na wazazi wake kwenda kanisani. Lakini pombe atakunywa, disco atakwenda, miziki ya kina Harmonize, miziki ya kina nani anasikiliza. Tena nyumbani kwake ana CD, ana flash, na kwenye simu yake amejaza hiyo miziki. Dunia hajaiacha. Hajaiacha dunia. Yesu anasema mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenye, yani hajafundishwa kujikana. Kwa hiyo amebatizwa akiwa mtoto, sasa anakuwa anajikuta ubatizo wake na zile picha za utoto alizopigwa anazo. Sasa Biblia inasema hivi, aaminie na kubatizwa atafanyaje? Ataokoka. Anayeamini ni mtu mzima. Kati ya huyu na mama yake, anayeamini ni huyu mama yake, ndio atafundishwa, ndio ataamini, ndio atatoa maamuzi ya kwenda kufanyaje? Kubatizwa. Ila huyu Biblia inasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Hawana hatia yoyote hata usipowapeleka kwenye maji. Hawana hatia yoyote hata usipowapeleka kwenye ubatizo, mpaka pale watakapofikia kujitambua. Sasa hapo utajua kuna wengine wanajitambua miaka 12 anaanza kujielewa. Kuna mwingine mpaka miaka 15 anaanza kujielewa. Kuna mwingine miaka 18 anaanza kujielewa. Hawa ndio wanatakiwa sasa kufundishe. Alafu baada ya kufundisha, wakishaelewa Kristo ni nani, Yesu Kristo ni nani, wakajua dhambi ni nini, wakishafahamu unawapeleka kwenye ubatizo. Watakuwa wanajua kabisa Nikigusa dhambi nitakuwa nimemkosea Mungu. Lakini anayebatizwa kiwango hichi, umri huu, huwa hajui chochote, na hayakuwa maamuzi yake, yalikuwa maamuzi ya wazazi, sio maamuzi yake, hayakuwa maamuzi yake. Haleluya! Kwa hiyo anayeamini ni mama, mtoto anasubiriwa mpaka atakapokuwa. Mungu akubariki. Haleluya. Kwa hiyo aaminie na kubatizwa ndio atakayefanyaje? Atakayeokoka. Kwa hiyo na bahati mbaya sana, huyo huyo mtoto unakuta amebatizwa tena sio maji mengi, amebatizwa maji machache, na sio utaratibu na sio kanuni ya kimungu. Wangapi waliobatizwa maji machache wainue mikono juu? Waliobatizwa maji machache, inua kabisa mkono juu. Haya, ngoja leo tutakufundisha utajua. Haleluya. Leo tutakufundisha utajua. Kwa hiyo tumesema kuamini. Haleluya. Tunasema kuamini, lakini tunasema ukishaamini unaenda kubatizwa. Haleluya. Lazima ubatizwe kwa maji mengi. Lazima ubatizwe kwa nini? Ubatizwe kwa nini? Kwa maji mengi. Lazima ubatizwe kwa nini? Haya, tusome Yohana 3:22. Utasema mtumishi una maandiko kutoka wapi? Tutayasoma maandiko. Yohana 3:22 mpaka 23. Naomba uandike haraka haraka. Haleluya. Lazima ubatizwe kwa maji mengi. Naomba msomaji wangu. Ehe.
Yohana 3:22.
Ehe.
Naye inasema, baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi.
Ehe. Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya wapi? Ya Wayahudi, ya Uyahudi. Ehe.
Akashinda huko pamoja nao,
Akashinda huko pamoja nao.
akabatiza.
Akashinda huko pamoja nao, akafanyaje? Come on, naongea na watu mahali hapa, akafanyaje?
Akabatiza.
Akashinda pamoja na wanafunzi huko, akabatiza. Maana yake kulikuwa na watu walibatizwa wengi, na inawezekana mpaka wanafunzi walibatizwa.
Akabatiza.
Ehe, endelea.
Yohana naye alikuwa akibatiza huko
Na Yohana naye alikuwa huko huko.
Ainoni, karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele.
Ehe, Ainoni, karibu na Salimu, Kwa sababu huko kulikuwa na mchungaji alikuwa anawamiminia maji kichwani, si ndio?
Hapana. Hapana.
Si ndio? Kwa sababu huko kulikuwa na mchungaji alikuwa anawamiminia maji kichwani, kuanzia watoto wadogo mpaka na watu wazima, si ndio?
Hapana.
Hebu rudia tena, ilikuwa ninasemaje? Biblia yako inaongeaje?
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni,
Yohana alikuwa anabatiza huko Ainoni, karibu na Salimu.
karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele.
Kwa sababu huko walitafuta mabeseni wakajaza, wakaanza kujimwagia mwagia kichwani.
Hapana. Hapana. Hapana.
Rudia tena waelewe.
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni, karibu na Salimu,
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni, karibu na Salimu, Kwa ukisikia neno kwa, manake kuna mahali fulani hapastahili, watu wanakwenda mahali panapostahili kubatizwa.
kwa sababu huko Yes. Yeah. Amen.
Kwa sababu kulikuwa na nini?
Kwa sababu huko kulikuwa na maji tele.
Kwa sababu kulikuwa na maji tele. Yesu naye alikwenda huko huko, alienda huko huko naye alibatiza. Lakini tunataka kujua sasa kwa nini walienda wote huko. Kwa sababu, mwambie mwenzako kwa sababu.
Kwa sababu.
Ongeza sema kwa sababu.
Kwa sababu kulikuwa na maji Tele.
kulikuwa na maji tele. Na mwambie mwenzako na walikuwa wanabatizwa watu wazima, wenye uelewa, wenye ufahamu, sio watoto.
Na alikuwa anabatizwa watu wazima Yes.
Mpe Yesu makofi kama unapenda.
Amen.
Kwa sababu huko kulikuwa na maji tele. Sasa hapo ukifundisha kama hivi, kwa sababu watu walikaririshwa, hata kwenye YouTube utasikia comment hapana. Maanake hawataki kujua neno la Mungu kweli. Haya sijatoa nyumbani kwangu bwana. Haya ni maneno ya Mungu. Ukisikia kwa sababu kule kulikuwa Na maji tele, maanake kuna mahali pameachwa. Kulikuwa na mabeseni nyumbani yamejaa maji. Kulikuwa na matenki mengi nyumbani yamejaa maji. Kulikuwa na zile mnaita nini zile viungu vile vikubwa, wanasema Wayahudi mabalasi. Kulikuwa na mabalasi yenye nzio sijui ngapi, yalikuwa yamejaa maji tele. Alafu kwenye mahekalu yao kulikuwa na maji ya kutawazia. Kwa nini wasiende kujimiminia tu vichwani? Ila kwa sababu ya maji, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele. Kwa hiyo tunapata majibu, ubatizo kwa hakika lazima uwe ni ubatizo wa maji mengi. Maana ya kubatiza maana yake ni kuzamisha. Kwa ukisikia amebatizwa maana yake alizami. Mwambie mwenzako alizamishwa. Mwambie mwenzako alizamishwa. Ndio maana ya kubatiza, kwamba amezamishwa. Tunaelewana vizuri? Haleluya. Naongea na watu mahali hapa. Haleluya. Kwa hiyo kubatizwa ni haki inayotoka kwa Mungu. Tunaelewana vizuri? Kubatizwa ni haki inayotoka kwa nani? Kwa Mungu. Ukibatizwa unakuwa umetimiza haki yote. Andika, ukibatizwa unakuwa umetimiza haki yote. Andika, ukibatizwa unakuwa umetimiza haki yote. Andika tena, ukibatizwa unakuwa umetimiza haki yote. Mathayo 3:13 mpaka 17. Mathayo, Matthew 3:13 mpaka 17. Mlango wa 3 mstari wa 13 mpaka mlango wa 17. Hebu soma. Soma tusikie.
Mathayo 3:13 inasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya
Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe,
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, wewe waja kwangu?
nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa,
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa
kwa kuwa ndiyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Maana yake kubatizwa ni kutimiza haki ya Mungu. Yaani ukibatizwa umetimiza, isimama, endelea. Ukibatizwa unatimiza haki ya nani? Naongea na watu mahali hapa kanisani. Ukibatizwa unaitimiza nini?
Haki.
Haki ya Mungu. Yaani umetenda tendo lililoagizwa na Mungu mwenyewe. Tena umeappreciate ndani ya moyo wako na ukapenda kwamba hichi ni kitu ambacho Mungu aliagiza tufanye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naongea na mtu mahali hapa. Endelea.
Basi akamkubalia.
Basi akamkubalia. Baada ya hapo Yesu ama Yohana akamkubalia Yesu.
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama ua akija juu yake.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Amen.
Ukibatizwa kuna sauti inakuja, huyu ni mwanangu ametimiza haki yote, ndio ninayependezwa naye. Wakati fulani ukiwa umejaa, ulikuwa umetamani sana, na hapo hapo Roho Mtakatifu anakuja anakujaza, unaanza kunena kwa lugha, unatoka kwenye maji unanena kwa lugha ukiwa umefurika nguvu za Mungu. Kwa hiyo ukibatizwa ndiyo sauti inakuja ya Mungu, hata isipokuja wakati huo, lakini katika ulimwengu wa roho hiyo sauti inakuwa imefanyika kwamba huyu ni mwanangu aliyofanya tendo hili la kubatizwa tena katika maji mengi, ndiyo ninayependezwa naye. Kwa hiyo ukifanya tendo hili unapendezwa, Mungu anapendezwa na wewe. Mwambie mwenzako Mungu anapendezwa na wewe. Mwambie Mungu anapendezwa na wewe. Sasa ngoja tuone. Biblia inasema Yesu alipobatizwa akapanda wapi? Majini. Alikuwa kwenye pipa. Alikuwa kwenye pipa. Alibatizwa wapi?
Mtoni. Mto gani? Mto Yordani. Lakini kwa nini anapanda kutoka wapi? Sema majini. Alipanda kutoka wapi? Maanake alienda kwenye maji mengi. Tunaelewana vizuri? Anapanda kutoka majini. Ilikuwa ni bakuli. Mtumishi alishikilia bakuli anamnyunyizia. Huwezi kupanda ukiwa kwenye kibakuli, huwezi kupanda ukiwa kwenye kisufuria, huwezi kupanda ukiwa kwenye beseni la nyumbani kwenu mlioliweka pale. Ndio maana nakwambia hiyo sio ubatizo halali. Ubatizo halali ni lazima modo wako, kiongozi wako ni Yesu Kristo alioingia kwenye maji mengi. Haleluya! Alioingia kwenye maji mengi. Alafu alipobatizwa Yohana, Biblia inasema akapanda kutoka majini. Maanake anatoka kwenye maji. Alizamishwa. Baada ya kumaliza kuzamishwa anatoka sasa. Haleluya. Na tumeona kwamba hata yeye mwenyewe Yesu alibatiza huko Ainoni karibu na Selimu. Haleluya. Na Biblia inasema kwa sababu kulikuwa na maji tele. Maandiko mawili yanatupa ushahidi kwamba ubatizo lazima uwe wa maji mengi. Full stop. Ukikataa huu mstari, vuka nenda kwingine, utakutana na Mungu, utakutana na changamoto. Haleluya. Naongea na watu mahali hapa, nazungumza na kanisa. Tumemwona hata Yesu mwenyewe amebatizwa kwenye maji mengi. Tumemwona Yesu mwenyewe alienda kubatiza kwenye maji mengi. Tumemwona Yohana mwenyewe alienda kubatiza kwenye maji mengi. Tena alibatiza watu wazima wenye uelewa, sio watoto. Watoto, wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wa kwao. Usihangaike nao, wamepewa ridhaa, hata wale ambao sio wa dini hii, kwa sababu Mungu aliwaumba. Hata wakichukuliwa kule wakapewa mambo ya ajabu duniani. Haleluya! Haya ni mambo ya ajabu ya Mungu. Ngoja nikufundishe kitu cha ajabu duniani ambayo ukielewi. Kuanzia watoto wadogo wa dunia hii wote waliokufa, wa dunia hii wote waliokufaga, hata kama walikuwa na dini wanaiamini, wote ni watoto wa Yesu. Sema amina kama unapenda. Wengine wapigi makofi kwa sababu hawapo hapa. Haleluya. Hata hawamfurahii hata Yesu wao jinsi alivyokuwa na uwezo mkubwa. Watoto wote, hata wa dini zingine ambazo wewe unasema hizi dini, kuanzia tu kimo cha utoto, watakayehukumiwa na wale watu wazima wenye kukataa Yesu ndio watakayehukumiwa, ila watoto wote wawe wa dini fulani, wawe wa dhehebu fulani, tena hawamtaki Yesu, wana madhehebu yao, lakini watoto wote njoeni kwangu nyinyi nyote. Tena anasema wacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wa kwao. Sio watoto wa Kiyahudi tu, watoto wa dunia nzima wote waliokufa wakiwa watoto mbinguni. Piga makofi kama unapenda. Piga makofi kama unapenda. Usije ukasema walimsomea mambo yao kule kwa imani yao wakizani ni wa kwao. Ukienda huko utamshangaa Mungu. Utakuta mtoto wako wewe na imani yako ambaye hukumtaka Yesu, mtoto wako yuko mbinguni. Mimi nakwambia ukweli, asiwe anakupa na promise, ni hatari mno. Mungu huyu ni wa ajabu sana. Watu hawajui imani hii ni hatari. Utawakuta watoto wadogo wa imani nyingine wako kwa Yesu, na baba yake aliyomkataa Yesu jahanamu. Yesu ni kiboko. Sema Yesu ni Bwana. Sema kila goti litapigwa. Sema kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Mpe makofi mazuri ya furaha. Haleluya. Utasema wewe Apostle Musa umejifunzia wapi haya mambo? Ngoja tukwambie, soma katika kitabu cha Yohana 3:16. Soma uone pale kuna mgawanyiko. Kuna watu wataachwa na kuna watu wataingia. Sasa hapo hakuna cha dini.
Soma haraka. Haya, anasemaje?
Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Ehe. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ehe, endelea.
Amen. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali yani Mungu alimtuma Yesu ili ulimwengu wote uokolewe katika yeye.
Yeye.
Sio dini, sio dhehebu, ni ulimwengu wote uokolewe katika Kristo Yesu.
Yes. Yes.
Hebu twende huko 18 nasema anayemwamini Yesu hatapata hukumu, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu
Yes. 18 nasema, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
hakuliamini jina la Bwana pekee la mwana wa Mungu Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya! Kwa hiyo watu wote waliomkataa Yesu watahukumiwa kwa sababu ya kumkataa Yesu. Haleluya! Na wewe utahukumiwa kwa matendo yako mabaya. Mwambie mwenzako utahukumiwa kwa matendo yako. Ongeza sauti, utahukumiwa kwa matendo yako, kwa tabia zako, kwa wizi wako, kwa uzinzi wako, kwa uongo wako. Wewe uliokoka. Ila kwa habari ya kuhukumiwa, kwa habari ya kumkataa Yesu, umefaulu. Bado kuna jambo moja tu, kauongo kako liko nako. Kwa kumjua, yani kwa kumkimbilia Yesu kwamba hiyo dhambi umeipona. Kwa hiyo mambo mawili, watu watahukumiwa kwa kumkataa Yesu na wale waliookoka watahukumiwa kwa matendo yao. Come on, naongea na mtu mahali hapa. Eh? Yaani dunia nzima kwa watu waliomkataa Yesu watahukumiwa kwa kosa la kumkataa Yesu. Wameshindwa kuamini kwamba huyu ndio aliyotolewa na Mungu kwa ajili yetu. Naongea na watu. Na wewe uliookoka umemwamini Yesu vizuri, ila utahukumiwa kwa matendo yako. Haleluya. Nazungumza na mtu mahali hapa kanisani. Tumepata majibu kwa sehemu. Andika faida za ubatizo. Faida za ubatizo. Namba 1, unavuliwa utu wa kale. Andika namba 1, unavuliwa utu wa kale. Haleluya. Namba 2, unatakaswa nafsi kupitia hayo maji kwa njia ya imani. Namba 3, kuwa na tabia nzuri. Unakuwa na mtu mwenye tabia nzuri. Hapo utakutana na tunda la Roho. Galatia 5:19. Galatia 5:19. Umenielewa? Nimezungumza unavuliwa utu wa kale, unatakaswa nafsi, kuwa na tabia nzuri. Unakuwa ni mtu mwenye tabia nzuri. Tabia ya kiungu inaumbika ndani yako. Naongea na watu mahali hapa. Tabia ya kiungu inaumbika ndani yako. Umeelewa vizuri? Sasa tunaenda kuangalia katika kitabu cha Galatia 5:19 mpaka 22. 5:19 mpaka 22. Karibu some.
Nayo inasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Ehe. Matendo ya mwili ni dhahiri.
ndiyo haya: uasherati,
Ndio haya. Sikia nini? Sema uasherati. Namba 2.
uchafu,
Sema uchafu. Ehe.
ufisadi,
Ufisadi.
ibada ya sanamu, uchawi.
Ibada ya sanamu. Nyie mnaenda kwa waganga nyie. Ukitoka hapo ukilemewa na matatizo, kwa mtaalamu Tanga, kwa mtaalamu Muheza. Hakuna mtaalamu, ni Yesu peke yake aliye mtaalamu.
Amen.
Mnaelewa vizuri? Twende.
Uadui, ugomvi,
Uadui, haya hizo hila mlizo nazo, na ugomvi, kusengenya, hasira, wivu,
fitina, faraka,
fitina na faraka, uzushi.
uzushi, husuda,
Kwenye uzushi, kumzushia mtu jambo, nafikiri anatembea na fulani, ninavyowaza mara mbili wamepita, kila wakipita na waona wako hao wawili. Kwa kweli tena walipita saa 2 ya usiku, ilikuwa giza giza, nafikiri kauzushi hapo.
Husuda, ulevi,
Husuda, ulevi. Wanywaji mpo bado mnakunywa? Kuna watu wanaekunywa? Sasa ukisema acha pombe, wanasema kunywa kidogo.
ulafi,
Biblia inasema ulevi. Matendo haya ndio matendo ya mwili, kuweka chupa, kutandaza chupa, eti kwamba lete chupa tunakunywa kidogo. Hatule. Roho Mtakatifu akaagi kwenye mapombe hakai. Asikie harufu ya pombe akae. Roho Mtakatifu anataka kusikia roho ni safi, moyo uko safi, ndio anaenda kukaa. Sasa Roho Mtakatifu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu wa mikononi, Roho Mtakatifu anaingia ndani ya mtu, anaishi. Anaishi, ni pumzi ya Mungu, ni nafsi ya Mungu inaishi kwa mtu, kumfanya mtu awe Mkristo halisi. Endelea.
ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Ulafi na mambo yanayofanana kama hayo.
Katika hayo nawaambia mapema,
Katika hayo nawaambia mapema,
kama nilivyokwisha kuwaambia,
kama nilivyokwisha kuambia. Kumbe walishawahi kuambiwa na wakati fulani ya kwamba
ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
watu wanayefanya mambo hayo hawataurithi ufalme wa Mungu. Umeenda kwenye harusi, sahani imejaa tikiti umechukua, parachichi umechukua, ndizi umechukua, chupa za maji hujarizika umebeba mbili, soda nazo unataka unatuma na mtoto aende akachukue, na mnazo tatu hapo. Baada ya hapo mmekula, maana unaona kama kuna juisi kwenye meza pale, wenzako mko watano mmekaa meza moja, unamimina yote, roho imekutoka. Yaani ukiona vyakula basi wewe akili imevurugika kabisa, huna amani. Unatamani mzigo wote ungekaa miguuni pako. Ukiona tu vyakula buffet, tayari mfumo wa maisha yako na akili una sheki. Haleluya. Chota kidogo. Chota kidogo my dear. Sio tambi lukuki. Wali mchele huko nyumbani, wali lukuki, hata wali. Yaani mimi niende kwenye harusi nile wali, siutaki. Nyumbani nakula wali, ninachota wa nini? Si afadhali hata ndizi kidogo kidogo, hatupiki mara kwa mara. Ndizi lukuki, pilau lukuki, sijui diko diko vile, yani msahani. Unajua sahani wakati fulani unaona kama ndogo, njoo uanze kula uone mzigo mkubwa. Sasa kwenye maji na soda mpaka unaangusha maji chini, na ukitoka hapo ulikuwa na mtoto wako, na mtoto wako leo unambebea sahani nzima, utafikiri mtu mzima. Ulafi. Na mtoto wako unambebea sahani, bonge la sahani, una kimuhimu. Na bahati mbaya ukisikia leo kuna sherehe kwa ndugu zako, na kokota watoto wako wote kukuru vitoto mpaka kwenye sherehe, na we unafika pale basi umekaa hapo vitoto huku huku nahangaika. Nenda peke yako, nenda peke yako. Watoto wote sita mmefatana, mnaenda mkifika pale wanajua familia nzima imekuja, na ulialikwa we peke yako. Ndugu, uwe na kiasi, na Biblia imesema kiasi. Haleluya! Mpe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya. Tumesema faida za ubatizo tumezitaja, si ndio? Hebu soma Wakolosai. Wakolosai 2:12. Wakolosai 2:12 na Rumi 6:4. Wakolosai 2:12 na Rumi 6:4. Changamka msomaji wangu.
Wakolosai 2:12 nasema, Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo,
Kazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo
na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu.
mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyofufua katika wafu. Sikiliza, tunapozama, si tunazama kabisa hivi, maanake tafasiri yake tunazikwa pamoja na nani? Pamoja na Yesu, alafu tunafufuka pamoja. Ndio maana ya ubatizo ni kuzamishwa. Sema ubatizo ni kuzamishwa.
Ubatizo ni kuzamisha.
Ongeza sauti, sema ubatizo ni kuzamishwa. Tunafufuka pamoja na Yesu. Maana yake katika ulimwengu wa roho, yale maji kwa imani yanatakasa mpaka nafsi, yanatufanya kuwa watu wapya, yanaondoa kila tabia na mwenendo, na inajengwa hofu ya kumwogopa Mungu ndani yako. Haleluya! Unakuwa mtu mpya. Naongea na watu mahali hapa. Unakuwa mtu mpya. Ndio maana nasema unatakaswa nafsi. Hebu soma Rumi 4, Rumi 6:4. Tunakwenda kumaliza hapo, lakini tunaenda kwenye kipengele cha mwisho. Kipengele cha mwisho. Ehe.
Warumi 6:4 nasema, basi tulizikwa pamoja naye
Ehe. Basi tulizikwa pamoja na Yesu kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi
kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka
kama Kristo alivyofufuka katika wafu
katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya na uzima. Ndio maana nakwambia ukibatizwa katika maji mengi, ukiibuka unakuwa umefanana na mtu aliyokuwa Kristo alipokufa, alafu afanyaje? Akafufuka. Alafu tutaleta maana ya kuenenda katika upya, maanake tutatakaswa nafsi zetu. Haleluya! Tutasafishwa nafsi zetu. Haleluya! Tabia za vinasaba vya bibi yako, vinasaba vya uchawi, vinasaba vya uzinzi, vinasaba vya mababu na mababu, vinasaba vya uganga vitazikwa vyote chini kwenye maji, na ukiibuka unaviacha chini kwenye maji. Na magonjwa pia, hata magonjwa pia yanazikwa huko, halafu natoka ukiwa mtu mpya. Sema amina kama unapenda. Sijaona sauti, sema amina kama unapenda. Ukisikia vinasaba ni tabia ya bibi yako. Unajua unazaa toto alafu linafanana kama bibi yake. Sura ni ya kwako, ila tabia ya bibi yake. Kuongea ongea, pengine bibi alikuwa anaongea sana. Hey, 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 na mtoto naye yuko hivyo. Ukigusa tu kidogo, hey, kama chiriku, wewe si unyamaze. Hey, hamna, mama umenionea. Sijererere. Masaa 4 anaongea tu, na hata mkiondoka akirudi ukigusa kidogo tu analipuka. Tabia kama ya bibi yake, tabia kama mama yake. Mama yake alikuwa anamkaba mume wake, na wewe unaanza kukaba mume wako kabisa. Leo utakoma, utanikoma, umenichosha baba fulani. Shingo mzee wa watu amekandamizwa ukutani. Na wewe hivyo hivyo ukienda kuolewa na wewe unakaba. Haleluya. Kwa hiyo tutakapokuwa tumekwenda kwenye ubatizo, maana yake tutazikwa pamoja na Yesu kwa njia ya ubatizo, alafu tutafufuka pamoja na Yesu. Vile vinasaba vyote, tabia zote za uongo zinazikwa. Tunaibuka kuwa watu wapya, watu wenye roho wa Mungu, watu wenye kumpenda Mungu, watu wenye kumtaka Mungu, watu wenye mioyo ya kumpenda Mungu. Sema amina. Pe Yesu makofi kama unapenda. Ongeza makofi mazuri. Haleluya. Mtu yeyote asipopitia taratibu hizi, hasa kwenye eneo la toba, atakaswe na damu ya Yesu. Asipopitia taratibu za ubatizo, asipopitia taratibu za kujazwa Roho Mtakatifu, vitu vitatu, hajakamilika kuwa Mkristo. Na tabia zake ni zile zile. Haleluya. Na kama yupo wa hivyo, hakuelewa maana ya ubatizo wakati anafundishwa. Sasa nakuelewesha. Utakapoenda kuingia kwenye maji ambaye nitakupeleka mimi, utatoka huko sawa sawa. Sema amina kama unapenda. Utatoka huko sawa sawa. Utampenda na Mungu kwa namna ya ajabu. Utatamani Mungu wakati wowote. Nguvu ya maombi itakuja ndani yako, kwa sababu Roho Mtakatifu ataenda kuhusika na wewe. Atakujaza. Wengine mmekufa kiroho hapo. Lazima mbatizwe mkaibuke upya tena. Wengine mmefanya uzinzi.
Mpaka leo mfanye uzinzi na toba zenyewe ni za kwenu peke yenu. Na ukitubu alafu asubuhi unarudia tena. Unajua kuna uzinzi, Baba katika jina la Yesu, naomba nisamehe, naomba nisamehe. Alafu unamaliza tu unasikia message nchiri inaingia, nakupenda sana baby, nafikiri tutaonana saa 8. Unaanza kuwaza bwana nishatubu tena jamani. Hili jinamizi mimi nitaondoka nayo, nitaliachaje hili jinamizi? Hutoki, no. Jinamizi limekukamata. Hutoki. Mungu nampenda, jinamizi nalo limekushika. Unatokeje? Haleluya. Tunataka tukakuhuishe upya katika jina la Yesu. Tunataka ukahuishwe upya katika jina la Yesu. Tunataka ukaanze moja katika jina la Yesu. Tunataka ukaibuke tena upya katika jina la Yesu. Ukitoka hapo unazikataa message. Akituma message unamwambia samani, sitaki message zako. Sasa hivi unakubali tu, zinaingia usiku unasoma. Alafu unajikumbatia sana, ananipenda. Roho yako inafurahi. Message kwa sababu nakupenda sana. Unajua wewe peke yako tu huku Mtwara nimekosa wa kumtazama, ninamtazama ni wewe tu, hakuna mwingine. Sasa hivi nakusubiri tu ukitoka Dar es Salaam tutakuwa wote. Yaani kwa kweli. Alafu kiangalia hivi. Unaikumbatia mpaka na message kabisa unaiweka kifuani hivi. Come on. Haleluya. Mpe Yesu makofi kama unapenda. Haleluya. Si mnajua ka message kakiingia, I love you so much. Nakupenda sana. Unajua siku ile wakati tuko pamoja tunakula chips pale, nilishindwa kukuambia. Ha. Nakwambia siku hiyo utalala, utafikiri Roho Mtakatifu aliingia ndani yako, kumbe ni shetani aliingia ndani yako. Kwa tu utafanya kazi zote, yani uko naimba tena, unaimba na nyimbo za Mungu, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana unaweza. Yaani unamfurahia shetani, unatumia nyimbo za Mungu kumfurahia shetani alivyokupromise. Unafurahia, unaanza kuimba nyimbo za Mungu kwa sababu shetani amekupromise. Haleluya. Punga mkono juu mbinguni namna hii. Punga mkono juu. Yes. Unanielewa? Nakufundisha. Nataka uwe mtu wa Mungu. Nataka uwe Mkristo halisi. Nataka uokoke. Nataka uwe mtu mpya. Haleluya. Haleluya. Tunaendelea. Sasa tunakuja kwenye eneo la utayari. Je, uko tayari kubatizwa? Andika hivyo. Je, uko tayari kubatizwa? Andika. Je, uko tayari kubatizwa? Haleluya. Uko tayari kubatizwa? Umeshaandika? Umeandika? Aha. Hebu tusome sasa. Tusome Matendo ya Mitume 8:34. Matendo ya Mitume 8:34 mpaka 37. Naomba nisomee haraka haraka, nataka nitembee. Nafikiri
Matendo ya Mitume 8:38 nasema, yule toashi akamjibu Filipo
Yule toashi akamjibu Filipo akasema,
akasema, na kuomba nabii huyu
na kuomba nabii huyu
asema maneno haya kwa habari ya nini?
anasema maneno haya kwa habari ya nini?
Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine?
Ni habari zake mwenyewe au za mtu mwingine?
Filipo akafunua kinywa chake,
Filipo akafungua kinywa chake akaanza
naye akaanza kwa andiko hilo hilo
kwa andiko hilo hilo ambaye yule toashi alikuwa anasoma,
akamhubiri habari njema za Yesu.
akamhubiria habari njema za Yesu. Tumesema lazima uhubiriwe kwanza.
Wakawa wakiendelea njiani,
Wakawa wakiendelea wakiwa pamoja,
wakafika mahali penye maji.
wakafika mahali penye maji.
Yule toashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachozuia nisibatizwe?
Yule toashi akasema, tazama maji ni haya hapa, nini kinachonizuia mimi kubatizwa? Nisibatizwe? Come on, piga makofi kama unapenda. Haleluya. Basi akafanyaje?
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote
Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
inawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Akajibu akanena, naamini mimi ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
Akaamuru lile gari lisimame,
Akaamuru lile gari la yule towashi lisimame, wakateremka wote majini,
wakateremka wote wawili majini, Filipo na yule toashi, naye akabatiza.
Filipo na yule towashi naye akabatiza. Haleluya!
Amen.
Wakateremka wote wapi? Wakashika kibakuli wote wakamwagiana, wakateremka wote Manake waliingia kwenye mto, waliingia baharini.
Majini.
Haleluya! Huyu ni mtu aliyotoka kuabudu katika Yerusalemu. Baada ya kuabudu akawa anasoma kitabu cha Isaya. Haleluya! Filipo akamsogelea akamwambia, yamekuelea haya? Akasema, hizi habari sizijui. Kwani hizi habari ni za nani Bwana? Nieleze. Haleluya! Ni habari za mtu mwenyewe au zinaongelewa habari za nani? Akamweleza kwa habari za Yesu, kwamba Yesu akamwambia moja mbili tatu iko hivi na hivi. Akasema sasa kwa jambo hili niko tayari kufanyaje? Kubatizwa. Alipoyaona maji akasema, kwa nini nisibatizwe? Filipo akamwambia, je, umeamini? Haya, mlioko hapa mmeamini? Uko tayari kubatizwa kama mtu huyu aliyosikia habari za Yesu akaamua kubatizwa? Mpe Yesu makofi kama uko tayari. Wakateremka, akaenda akabatizwa, alafu akaendelea na safari zake. Lakini namba moja aliuliza, hizi habari ni za nani? Na Filipo akasema, akaanza kwa andiko hilo hilo aliyouliza, akamfundisha kupitia lile andiko, na alipomfundisha wakaendelea mbele, akasema sasa kama ni hivyo, maji si haya hapa, kwa nini nisibatizwe? Na hali nimeshamwamini huyu Yesu. Akabatizwa. Swali langu na mahojiano yangu, je, uko tayari kubatizwa kama mtu huyu alivyofundishwa akaamini? Piga makofi kama unapenda. Wengine wanasema mimi mtumishi nimebatizwa. Mimi nimebatizwa. Sikiliza, nikikutazama hivi hata tabia zako zenyewe hazionyeshi kama umebatizwa. Yaani bado uko shakala bakala sana kiroho. Kwa hiyo inabidi tukupeleke tu tena. Yaani ulivyo tu bado hujawa Mkristo kwa sababu ya vitabia vyako tu. Ukitaka kumjua mtu tabia yake, ukitaka kumjua mtu tabia yake, kwanza namba moja, ukae naye karibu. Yaani mtu akiwa mbali ni mzuri, hata mpenzi wako yule unayetaka kuoana naye, kwa sababu hamuonani mara kwa mara, nakwambia na roho nzuri, nakwambia ni mpole, ni mtaratibu. Kaa naye wiki nzima chumba kimoja, mnapiga story, ndio utajua kuna nini hapa. Umeelewa vizuri? Lakini namba mbili, ukitaka kumwelewa mtu kwamba ni hatari, gonganeni kidogo, mlipuko wake utanikoma, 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 utanikoma. Akitoka hapo anamuita Happy, Happy, hivi ulisikia alivyonisema? Yaani mimi kwa kweli naweka Ukristo pembeni. Ukiona mtu anaweka Ukristo, nasema naweka Biblia pembeni, naweka Ukristo pembeni. Hapo sasa tukupeleke majini my dear. Bado, bado, bado. Bado, bado. Umenielewa vizuri? Na uweka Ukristo pembeni. Sasa utarudi lini? Ndio umeshaenda hivyo. Utarudi, utageuka, nani atakugeuza? Haleluya. Bwana apewe sifa. Hebu soma Matendo ya Mitume 16:14, 15. Alafu utasoma Matendo ya Mitume, andika yote, Matendo ya Mitume 10:45 mpaka 47. Matendo ya Mitume 16:14, wanaandikaga haraka wanajielewa. 16:14 mpaka 15. Matendo ya Mitume 10:45 mpaka 47. Matendo ya Mitume 19, alafu mlango wa 19 3 mpaka 5. Wanaandika haraka wameshaelewa. Naomba nisomee. Matendo ya 10:16, 14. Soma hiyo.
Sema, mwanamke mmoja jina lake Lidia,
Ehe. Mwanamke mmoja jina lake Lidia,
mwenye kuuza rangi ya zambarau,
mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Tiatira, mcha Mungu,
mwenyeji wa Tiatira, mcha Mungu, akatusikiza,
akatusikiza, ambaye ehe,
ambaye, nitarudia, mwanamke mmoja jina lake Lidia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Tiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana, ayatunze maneno aliyoyanena Paulo.
ehe, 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 mcha Mungu, ehe, moyo wake ulifunguliwa na Bwana, akayatunze maneno yanena Paulo. Ehe,
Hata alipokwisha kubatiza
hata alipokwisha kubatizwa yeye na nyumba yake, akatusihi akisema,
yeye na nyumba yake, akatusihi akisema, kama mmeniona kuwa mwaminifu kwa Bwana,
kama mmeniona kuwa mwaminifu
kuwa mwaminifu kwa Bwana, ingieni nyumbani mwangu mkakae.
kwa Bwana, basi ishia hapo hapo. Huyu alikutana na Paulo akahubiriwa Injili. Baada ya kuhubiriwa Injili akaamini, alafu akafanyaje? Sema akabatizwa.
Akabatizwa.
Sema akabatizwa.
Akabatizwa.
Sema akabatizwa.
Akabatizwa.
Ehe, soma hiyo 10:45 mpaka 47.
Nayo inasema, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwazimisha Mungu.
Ehe. Na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa, watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwazimisha Mungu.
Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji
Ndipo Petro akajibu, ni nani awezaye kuzuia maji hawa wasibatizwe?
hawa wasibatizwe, watu waliopokea Roho Mtakatifu vile vile kama sisi?
Watu waliopokea Roho Mtakatifu kama sisi. Ishia hapo hapo. Nani anayezuia maji hawa wasibati?
Amen.
Uko tayari kubatizwa?
Amen.
Mkono kama uko tayari. Punga mkono kama uko tayari. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Matendo ya Mitume 19:3 mpaka 5.
Inasema, akawauliza, basi mlibatizwa kwa ubatizo gani?
Akawauliza, oh, mlibatizwa? Jamani nawauliza, mlibatizwa kwa ubatizo gani nyie?
Wakasema,
Tulia. Mlibatizwa kwa ubatizo gani? Wa kibakuli. Sema wa kibakuli wengine. Wengine ndoo. Wengine tulikuwa wadogo. Mlibatizwa kwa ubatizo gani?
yes.
Wengine ubatizo wa watoto wadogo. Wengine ubatizo wa visufuria. Ehe, hebu twende.
Wakasema kwa ubatizo wa Yohana.
Wakasema tulibatizwa ubatizo wa Yohana.
Paulo akasema, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
Paulo akasema ehe, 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 yani Yesu.
Waliposikia haya, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu.
Ehe, wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Ishia hapo hapo. Nendeni mkabatizwe kwa jina la Bwana Yesu kama alivyobatizwa yeye kwenye mto Jordani kwa maji mengi. Haleluya. Kwa maji, sema kwa maji. Ongeza sauti, sema kwa maji, kwa maji mengi. Hapo ndipo utajiona kwamba umefikia viwango vya Mkristo. Haleluya. Hakuna batizo nyingi, hakuna batizo nyingi, hakuna mabatizo mengi. Ubatizo ni huu. Soma Efeso 4:5. Hakuna ubatizo mwingi. Hakuna kusema mimi nilibatizwa hivi, mimi nilibatizwa na huu, mbona kanisa kwetu, mbona ni uongo. Kuna ubatizo huu mmoja tu. Ehe.
Efeso 4:5 inasema, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Ehe. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Ishia hapo hapo. Bwana ni mmoja, imani ni hii ni moja, na ubatizo ni mmoja. Fata Biblia, achana na mabatizo ya uongo uongo. Fata Biblia kama inavyosema. Bwana ni mmoja, imani moja na ubatizo mmoja. Haleluya. Huu niliousimulia hapa na ndio kufundisha hapa ndio ubatizo halisi, sio ubatizo wa udanganyifu. Haleluya.
Hebu soma katika kitabu cha waraka wa Yohana 5:6 mpaka 7. Naomba tusikilizane hapa wote sasa, namaliza ndio nimalizia hapo. Ehe. Waraka wa Yohana wa kwanza 5
Tano ngapi?
5 mlango wa 5 mstari wa 6 mpaka wa 7. Inasemaje?
Inasema, huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu,
Ehe. Huyu ndio aliyokuja kwa maji na damu, Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Si katika maji tu,
Huyu Yesu alikuja kwa damu na nini? Na maji. Lakini si katika maji tu,
maji tu, bali katika maji na katika damu.
na katika damu. Endelea.
Naye Roho ndiye ashuhudiaye,
Na Roho ndio ashuhudiaye.
kwa sababu Roho ndiye kweli.
Roho ndio kweli.
Kwa maana wako watatu washuhudiao
Kwa maana wako watatu wanayeshuhudia kule mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja.
mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kisha
Sikiliza, nendeni ulimwenguni kote mkawahubirie watu Injili, lakini mkawabatize kwa jina la Baba.
La Baba
Ndio anayeshuhudia wapi? Mbinguni.
mbinguni,
Neno ni mwana Yesu, ndio anayeshuhudia wapi? Mbinguni, na Roho Mtakatifu.
mbinguni, Mtakatifu.
Kwa hiyo ubatizo lazima ukamilike kwa jina la Baba na la Mwana, tena kwa maji mengi.
Yes.
Hao ndio wanayeshuhudia wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Alafu Yesu alikuja kwa damu, tena si kwa damu tu, tena na kwa maji. Maana yake utakaswe kwa damu ya Yesu, kwa kuliamini jina la nani? La Yesu.
Amen.
Lakini pia ubatizwe kwa maji. Endelea.
Kisha wako watatu washuhudiao duniani,
Wako watatu wanayeshuhudia duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa
Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja,
wanapatana kwa habari moja.
tukiupokea ushuhuda wa mwanadamu.
Basi wako watatu wanayeshuhudia duniani. Ushuhuda wa duniani lazima ukutane na utakaso wa damu ya Yesu. Ushuhuda wa duniani lazima ukutane na maji mengi. Ushuhuda wa duniani lazima ujazwe Roho Mtakatifu. Vitu vitatu lazima vitimie ndani yako. Hiyo ndio imani ya Kristo ya kweli. Namba moja, utakaswe damu ya Yesu. Tunaelewana vizuri? Namba mbili, ujazwe Roho Mtakatifu. Namba mbili, ukutane na toba. Ukutane na ubatizo wa maji mengi. Namba tatu, ujazwe Roho Mtakatifu. Mpe Yesu makofi mazuri. Ongeza makofi mazuri tena.